Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Thinkers TV, nikaribishe basi hapa tuweze kufahamu yale ambayo amekuwa akiendelea kutokea hapa jijini Tanga. Na siku hii ya leo jumla ya wanafunzi 36,857 ambapo kati yao wavulana ikiwa ni 17,546 sawa na asilimia 96, pamoja na wasichana 19,311 sawa na asilimia 96 pia wamefaulu na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2021 ikiwa ni awamu ya kwanza. Matokeo hayo yametangazwa na Bi Judika Omari ambaye ni katibu tawala mkoa wa Tanga kwenye kikao cha uchaguzi wa kujiunga na kidato cha kwanza 2021 ambapo amesema haya.
Ndugu wajumbe wa kikao hiki ambacho ni cha uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2021, wote tunafahamu kwamba wajumbe wetu, wataalamu wetu wamekaa hapa zaidi ya wiki mbili kufanya hii kazi na sasa hivi ndio imetimia ulingoni. Kwa hiyo baada ya kupitia na kuona uchaguzi wa wanafunzi uliofanyika kwenye kila halmashauri zetu na kufanya uhakiki, na naamini taarifa zimeshasambazwa, mnazo mezani na majedwali yote husika. Mimi binafsi napenda kwa niaba ya mkoa kutangaza sasa rasmi kuwa jumla ya wanafunzi 36,857 ambao kati yao wavulana ni 17,546 sawa na asilimia 96 ya waliofaulu na wasichana 19,311 sawa na asilimia 96 nayo ya waliofaulu wamechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2021 katika awamu hii ya kwanza. Wanafunzi hao watajiunga kidato cha kwanza ifikapo tarehe 11 Januari 2021. Hivyo natoa wito tena kwa wakurugenzi ambao hawajachukua wanafunzi wote hasa Tanga Jiji kusimamia na kuhakikisha madarasa yanakamilika na wanafunzi wote waliobaki wanaanza kusoma rasmi kwa kutokana na lile agizo ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili, ili wote wawe wameshaingia madarasani.
Mitihani hii ya darasa la saba ilifanyika tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu, na ilikuwa na watahiniwa 54,074 waliosajiliwa, ingawa watahiniwa waliokuja kufanya mtihani walikuwa 53,677 kama ambavyo tuliona kwenye taarifa ile kwenye yatokanayo mdondoko. Wako wanafunzi ambao hawakuweza kufanya mtihani wa darasa la saba, ambao wanafunzi hawa kwetu sisi huwa tunaweka kwenye kundi la mdondoko, na kwa bahati nzuri kwa kila mwaka tumeendelea kupunguza mdondoko wa hawa wanafunzi na kufikia watahiniwa ambao hawakuweza kabisa kufanya mtihani ndio hawa ambao mwenyekiti pia uliwasema 325 ambao ni sababu za utoro, mimba watahiniwa 36, vifo watahiniwa 19, ugonjwa watahiniwa 14. Ukiondoa sababu zingine zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ambayo iko nje kabisa ya uwezo wa kibinadamu ni vifo tu, lakini sababu zingine zote hizi zinawezekana kama kila mmoja akitekeleza wajibu wake vizuri. Lakini pia tunao wanafunzi waliofanya vizuri, na kwa upande wa wavulana, mwanafunzi aliyepata alama za juu zaidi ana alama 239 kwa wale wa 10 bora, na ndani ya 10 bora aliyepata alama za juu zaidi ana alama 232. Kwa wasichana, msichana aliyefanya vizuri zaidi ana alama 238 na wa chini kabisa ana alama katika ile 10 bora alama 230. Ingawa ufaulu huu bado sio ufaulu bora, kwa sababu watoto wanaopata alama hizi nako bado ni wachache sana.
Waheshimiwa viongozi wenzangu, kwenye swala hizi la mimba Tumepata watu 36 walikuwa wana matatizo ya mimba. Naomba tukitoa takwimu tuoneshe wamedrop kwa sababu ya mimba, lakini hatua gani zimechukuliwa. Tuseme mimba, alafu tuseme kesi kadhaa ziko polisi kadha kadha, ili at least ionekane kwamba kwenye hili la mimba kuna hatua tumechukua, isionekane kama mimba ni drop out alafu tumeiridhia.